Simon Msuva ni miongoni mwa wachezaji wazawa wenye historia kubwa kwenye soka la Tanzania kuanzia ngazi za vilabu mpaka ngazi za kitaifa kwa maana ya national team. Amekuwa na uwiano mzuri sana wa kiwango tangu aanze kucheza kama professional kwenye soka hili la Tanzania. Nikumbushe tu wakati anaondoka hapa nchini Tanzania, watu wengi walihisi ni kama Msuva amechelewa hivi kuelekea nje ya mipaka nchi hii, lakini matokeo yake na faida yake ilionekana kwenye timu ya taifa. Kila alipoitwa alionyesha uwezo mkubwa na kiasi cha kwamba kuwekwa daraja moja na mchezaji Mbwana Samatta ambaye anakipiga kule barani Ulaya. Na ukiachana hayo, amekuwa akijitoa kwelikweli, lakini pia wakati anaondoka hapa Tanzania alikuwa na rekodi ya kuwa mfungaji bora akiwa kwenye jezi ya kijani na njano, ikiwa inamaanisha Da Young Africans. Mpaka hapo nadhani umepata picha kamili kwa nini imekuwa ni rahisi kwa Simon Msuva kuacha ofa zote kwenye timu ya Tanzania na kujiunga na Young Africans, lakini pia bila kusahau kazi kubwa iliyofanywa na Engineer Hersi Said ndiyo imeweza kuchagiza kwa kiasi kikubwa hili kukamilika, ambapo engineer ye aliwahi kumuita Msuva kama unakumbuka kwenye mazoezi ya klabu kipindi kile kwenda kushuhudia wakati wakielekea mchezo wa CAF Confederation. So baada ya hapo maongezi alikuwa ni chanya zaidi baina ya wawili hao, na Msuva alionyesha nia yake ya dhati ya kurejea Young Africans kama atahitajika na klabu hiyo. Ndicho ambacho kinatokea sasa hivi. Msuva inawezekana hajafikia ile nafasi ambayo watu wengi walitarajia labda kucheza ligi kuu Uingereza ama ligi kubwa barani Ulaya kati ya zile tano kama vile Belgium, Uingereza, Ufaransa na kadhalika, lakini kwa hapo alipofikia ni sehemu kubwa sana ya mafanikio ya kisoka kwa upande wake. Maoni yako ni kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usahau kusubscribe channel hii, napenda sana, asante kunisikiza pia.